Lazima tuyafikie haya makundi ya wafanyabiashara, makundi ya wanamichezo, makundi ya waendesha bodaboda na bajaji. Hawa hawana mahali maalum pa kusali, lazima tuambie Yesu ni Bwana. Umesikia? Kundi gani nimelisahau hapo? Aha, wavuta bangi eh? Aha, mateja. Mateja, si ndio? Amina. Viongozi wa serikali hawapati nafasi ya kusali, si ndio? Unaweza ukajazia hapo kwenye notes zako. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa naenda kuomba nje ya maeneo yangu katika mji wa Iringa. Nikapita hivi, nikaenda, nilikuwa nimekusudia kwenda mlimani na kweli nilikwenda mlimani, lakini pale mahali niliacha gari ndo naambiwa kwamba hii nyumba wanaishi watu wanaoitwa mateja. Unafahamu mateja? Wale watu ambao ni wahanga wa madawa ya kulevya. Wale ni kundi maalumu, hawajafikiwa na habari njema ya Yesu. Tutafute nafasi ya kuwafikishia habari njema kwenye makao yao. If I die, let me die. Hallelujah! Piga piga bega lake, mwambie usiogope. Mwambie usiogope. Umesikia? Jamani, hebu naomba mniambie ukweli. Nani anafurahia haya mambo ninayoyazungumza mahali hapa? Na kwa kusema ule ukweli, ninamaanisha kile ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepokea mengi, tumejazwa mengi, lakini hatujui mahali pa kuyapeleka. Hebu fikiria tangu umeokoka, umelundikiwa vitu vingi na watumishi wa Bwana, lakini hivyo vitu vimekaa tu kifuani kwako, hata hujui upeleke wapi. Sipeleka tu jamani, hata gerezani pale utawakuta wafungwa, wapelekee hiyo habari, peleka kwa mateja pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumelundikiwa mambo mengi na hatuna mahali pa kupeleka. Leo nakwambia peleka kwa makundi hayo maalumu. Kundi gani nimeliacha? Vichaa. Si ukienda pale odini kuna odi ya vichaa. Wako pale. Kwani wana muda wa kusali wale? Wale si hawana muda wa kusali? Vichaa wako pale. Hapo government hospital hapo. Achana na hapa, hapa sijui kama kuna kitengo hapa Frelimo, achana. Nenda hapo hapo rufaa. Kuna kitengo kabisa cha watu walioruka akili, wako pale, wamelala pale. Yaani wanapigwa sindano ili watulie. Sasa sisi tuwapelekee sindano ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuwapelekee sindano ya Yesu Kristo. Wakichomwa sindano ya Yesu, akili zao zitakaa sawa. Hayo ni makundi maalumu. Umenisikia? Umenisikia? Hayo ni makundi maalumu. Tuwapelekee habari njema. Wale ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Au nao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Haleluya, haleluya. Lakini kiukweli, ngoja niwaambie kitu ndugu zangu. Kila mtu aliye kwenye uso wa dunia hii ni wa thamani mbele za Mungu. Ni wa thamani mbele za Mungu.
Awe ni mfungwa, awe ni mlemavu, awe ni kiwete, awe anatembelea mkongojo, awe sio anatembeaje, awe anaruka kwa ndege, kila mtu ni wa thamani mbele za nani? Na anatakiwa kukutana na Injili. Umesikia? Anatakiwa kukutana na Injili. Gonga gonga bega la mwenzako, mwambie umesikia? Naona umekasirika, usimgonge sana. Asija akakimbia kambi. Haleluya. Hiyo ni injili kwa makundi maalum. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Namba 5. Namba 5. Uinjilisti wa ushuhuda wa maisha. Muda wangu bado. Muda wangu bado. Uinjilisti wa ushuhuda wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona watumishi wa Mungu hawa, huyu mtumishi wa Mungu alifundisha hapa akasema kwamba alikuwa anavaa suruali iliyobana wapi? Huku imebana, kule mbele imefanya nini? Na koti hivyo hivyo limebana huku, kule limefanya nini? Na anavaa nini? Alikuwa chekibobu. Alikuwa chekibobu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa chekibobu. Kwa hiyo ushuhuda wa maisha, tumia ushuhuda wa maisha yako kufikisha injili kwa wengine. Kama mkurugenzi wetu ametumia ushuhuda wa maisha yake kutuwasilishia ujumbe asubuhi ya leo. Tumia ushuhuda wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Piga piga bega lake, mwambie una ushuhuda gani? Mwambie una ushuhuda gani? Mwambie kuna ushuhuda wowote ambao unao kwenye maisha yako. Tumia ushuhuda huo. Huo ushuhuda utaleta watu kwa Yesu. Tumia yale ambayo Mungu amekuokoa kwayo, amekusaidia. Tumia huo ushuhuda. Una nguvu sana. Uko pamoja nami? Hizo ni mbinu za kivita. Hizo ni mbinu za kivita na ni mbinu hatari kwa wana CGM kama sisi hapa. Umesikia? Hizo ni piga kelele, sema hizi ni mbinu hatari. Sema hizi ni mbinu za kivita. Makanisa yetu lazima yajae watu. Kama nilivyoongea asubuhi, ni aibu sana kanisa kuwa na watu 20, 30 wakati lina miaka 50. Jamani, si mnaona ni aibu? Tuko wapi wana CGM? Kwa hiyo kama tupo, tuyajaze yale makanisa. Yesu anaokoa mpaka sasa. Yesu hajaacha kuokoa, anaokoa mpaka sasa. Lakini injili isiyohubiriwa haina manufaa yoyote na haina thamani yoyote. Kwa hiyo Yesu bado anaokoa mpaka sasa. Tuhakikishe makanisa yetu yanajaa watu. Umesikia? Unaweza ukawa pale kijijini na pale kuna makanisa labda matano. EAGT wako pale, Forward in Faith wako pale, sijui Church of God wako pale, sijui nini na nini wako pale. Lakini nataka kuthubutu kusema kwamba EAGT iwe the number one kwa wingi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini iwe nambari 1?
Kwa sababu sisi wana CGM tuliofundishwa mbinu za kivita tuko pale. Lazima tuhakikishe makanisa yetu yanakuwa. Hii hali ya makanisa kudumaa lazima tuyakatae by force, by power. Haleluya. Shetani apigwe asipigwe? Apigwe asipigwe? Je, akiwa kanisani? Akiwa nje ya kanisa? Apigwe mara ngapi? Apigwe, apigwe, apigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumia ushuhuda au tumia uinjilisti wa shuhuda zako mwenyewe, yale ambayo Mungu ametenda kwa maisha yako. Waambie watu kwa unyenyekevu Yesu alivyokubadilisha wewe. Waambie kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Waambie watu kwa unyenyekevu jinsi Yesu alivyobadilisha maisha yako. Hapo umenielewa? Umenielewa? Kuna mbinu ya kivita, sijui kama iko hapa. Acha niitafute kama kweli iko hapa. Iko mbinu nyingine ya kivita ambayo tunaweza tukaitumia, na mbinu hiyo ina sauti kubwa katika jamii, ina sauti kubwa katika watu. Acha tuione. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinu hiyo iko hapa kwenye simu yangu, bado ninaiprocess, naitengeneza hii mbinu. Hiki hapa ni kipeperushi. Umeona eh? Naona walio kule nyuma hawawezi kuona sawasawa, lakini hiki ni kipeperushi ambacho ninakitengeneza. Nimeshamaliza kukitengeneza, lakini bado nitakipeleka kwenye mitambo ili kitolewe kopi ninazotaka. Kama nataka kopi 2000, 3000, 5000, 20,000, elfu ngapi, kutegemeana na pesa nilionayo. Kipeperushi hiki ni kipeperushi simple. Kimeandikwa hivi: Evangelistic Assemblies of God, EAGT Mji Mpya. Mji Mpya ni kanisani nakotoka. Tunakukaribisha kuabudu pamoja nasi katika ibada zetu za kila Jumapili kuanzia saa 3 hadi saa 7 mchana. Yesu anapenda watu wote. Anapenda watu wote. Kwa nini uteseke? Njoo upokee muujiza wako. Sasa hiki ni kipeperushi matata sana. Hii ni silaha kubwa sana hii. Haya maneno yana sauti kubwa kuliko hii sauti ninayoitumia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kikitolewa hiki kipeperushi, kina namba ya simu hapo, watu watasoma hiki kipeperushi, lakini watasema tutafute hili kanisa liko wapi? Wengine watasoma, watadhalau, watakitupa, lakini watakapotupa kitaokotwa tena, kitasomwa na mtu mwingine. Wengine watachoma moto, lakini lile neno ambalo limeingia ndani mwao litaishi. Hiyo ni mbinu hatari sana ya kivita kuleta watu kwa Yesu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo pale kanisani kwako unaweza ukaunda kipeperushi kama hiki ukakisambaza. Kama kijiji kina watu 3,000, toa hivi peperushi 3,000, patia kila mmoja. Wakisoma hawatanyamaza, wengine watakuja. Andika maneno mazuri mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa yetu lazima tuyajaze watu. Piga piga bega la mwenzako, mwambie fanya kazi.
Nasema hivi, piga piga bega la mtu, maana kuna wengine hapa saizi wanasinzia. Kwa hiyo piga piga bega lake, mwambie fanya kazi, wala usilale. Haleluya, haleluya. Hiki ni kipeperushi cha hatari sana. Kwa tengeneza kipeperushi, gawia watu bila kujali nyuso zao, wawe matajiri au wawe maskini, wagawie. Wawe makundi maalumu, wagawie. Wawe maaskari, wawe watu gani, wagawie. Hiki kipeperushi nakwambia kina nguvu za ajabu. Na kabla hujaanza kukigawa hiki kipeperushi, omba Mungu kwanza. Haleluya. Jamani, nafundisha somo gani? Na uinjilisti ni kuleta watu kwa nani? Na injili isiyohubiriwa haina nini? Haina maana. Haifai kuwepo. Haleluya. Injili isiyohubiriwa hiyo haifai. Kwa hiyo, kwa kusema ule ukweli, tutahubiri injili kwa njia zote. Umesikia? Umesikia? Na nimeona Mungu analibariki kanisa letu. Sasa hivi kanisa hili la EAGT lina TV, television inaitwa Sibuka. Nani anajua hiyo? Sasa hiyo ni moja katika vingi ambavyo tunaviendea. Kuna wakati tutakuwa na vitu vikubwa vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nchi hii ya Tanzania Bwana ametupa. Acha tupeleke ujumbe wa injili. Acha tuihubiri injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo namba ngapi tumefika? Namba 5. Tunaenda namba 6 sasa. Namba 6. Fanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, inaitwa home cell evangelism. Home cell evangelism. Hiyo ni uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Home cell evangelism. Hiyo inakubalika. Usione hizi nyumba hizi. Hizi kuta na mabati zimeficha vingi. Utakapofanikiwa kuingia kwenye hizo nyumba, utakutana na vitu vya ajabu. Utakutana na wenye shida. Utakutana na wanaotaka kujinyonga. Utakutana na watu waliokata tamaa. Utakutana na watu ambao hawajui waende kwa nani. Peleka ujumbe wa Yesu Kristo nyumba kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni fulani bini fulani. Nimetoka kwa pasta fulani. Umesikia? Yaani ninamaanisha kwamba ukifika pale jitambulishe. Ninamaanisha pale ukifika sema kwamba nimekuja kuwatembelea, nimekuja kuwasalimu, lakini mchungaji wangu ni fulani, mimi ni mhubiri wa Injili, nimekuja kuleta habari njema. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Yaani hicho kigelegele hicho ni kigelegele cha mtu ambaye ni kama vile analia, lakini kumbe anapiga kigelegele. Napenda kuwa mwana CGM kwa sababu kwenye CGM kuna kila aina ya raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tengeneza kipeperushi chako kama nilivyosema, tembelea watu nyumba kwa nyumba, nenda nyumbani kwao, na wakati mwingine waalike nyumbani kwako. Unajua mbinu nyingine ni hii, ukishajenga nao mahusiano, pika chakula, waalike, waambie leo ningependa tule pamoja. Umesikia?
Unajua kuwapata watu ni very simple. Hebu sema very simple. Hey, pika chakula, waalike, sema tule chakula cha jioni pamoja. Au bado chakula mnategemea kwa wazazi kama alivyofundisha yule bishop? Wangapi mnajipikia wenyewe? Hebu nyosheni mikono. Ah, wachache sana, wachache sana. Yaani wengi wenu hapa bado mnakula kwa wazazi. Hiyo tabia ife mara moja. Mchungaji, mkurugenzi wetu amefundisha hapa hata namna ya kufanya kazi. Kwa kama bado nakula kwa wazazi, hiyo tabia ife mara Au mnakula kwa mama ntilie? Hamjafukuzwa? Tutawaambia wazazi wawafukuze. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo wana wa Mungu, kuna njia nyingi za kuhubiri Injili hata kwa haya ambayo ninayazungumza hapa. Nenda nyumba kwa nyumba au nenda nyumbani kwao, waalike watu nyumbani kwako kama vile Esther naye alivyofanya. Unajua Esther alikuwa na jambo moyoni mwake. Yule Esther tuliyesema alifika mahali akasema nitaingia nyumbani kwa mfalme. Umeona? Alikuwa na jambo la kusema. Kwa hiyo akawa anawaza kwamba nitalisemaje hili jambo. Akaamua kutengeneza chakula. Umesikia? Akawaita wale watu waliokuwa wamekusudia aseme nao jambo lile. Alimuita Hamani, alimuita Mordekai yule mjomba wake, alimuita yule mfalme, aliwaita watu kadha wa kadha pale, akasema leo tutakula nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Walipokula kile chakula, Esther akaamua atoe dukuduku lake. Piga piga beka la mtu, mwambie toa dukuduku. Sasa dukuduku tulionayo sisi hapa ni Injili. Lazima Yesu ahubiriwe kwa udi na uvumba. Lazima Yesu ahubiriwe kwa mbinu yoyote ile. Hiyo ndiyo dukuduku tulionayo, lazima tuitoe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutoe dukuduku. Injili ni dukuduku yetu, lazima tuseme. Amen. Amen. Amen wana CGM. Amen wana CGM. Lazima tutoe dukuduku, iwe kwa gharama ama kwa pasipo gharama, lazima tutoe dukuduku. Hebu mwambie mwenzako toa dukuduku. Hivi umesikia mimi ninavyotamka hapa? Mwambie toa dukuduku. Ndio. Unajua Esther baada ya kupika kile chakula na akawaita wale watu na akatoa dukuduku yake, kilichofanyika ni kwamba yule Mordekai aliyekuwa yule Hamani, samani, yule Hamani ambaye alikuwa na hila ili Wayahudi wauawe, yeye ndiye aliyetundikwa kwenye ule mti, akauawa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Esther alitoa dukuduku yake. Na wewe kubali kutoa dukuduku. Mseme Yesu, iwe ni hadharani, iwe ni sirini, iwe ni wakati gani, sema habari za Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu twende namba ngapi tunaenda? Namba 7. Hii ni uinjilisti wa kiubunifu. Uinjilisti wa kiubunifu. Tunaweza tukaamua kuhubiri Injili kwa kuwa wabunifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuamua kuhubiri Injili kwa kuwa wabunifu. Umenisikiliza? Kwa mfano, Unaweza ukachukua ubao kama huu. Sio lazima uwe kama huu, lakini unaweza ukachukua ubao wowote, lakini kitu kinachoitwa ubao. Amen. Ukaenda hapo mahali palipo na watu wengi. Kama kwa mfano hapa Iringa, unaweza ukaenda nao ubao huu hata pale stendi ya mabasi, au kaenda sokoni, au kaenda hospitali, mahali tu watu wengi wanapita. Umenielewa eh? Alafu ukachukua peni zako za kuandikia au kalamu zako au chaki, vyovyote utakavyokuwa umeamua kufanya. Huo ni uinjilisti wa kiubunifu. Unaandika hata sasa, hata sasa, hata sasa Yesu anaokoa, anaokoa. Sasa kitakachofanyika ni nini? Utakapokuwa unaandika yale maneno, kuna watu watakuwa wanakuja kushangaa, maana unaandikia hadharani, maana unaandikia hadharani, na kuna watu watakuwa wanakuja kushangaa kwamba hivi huyu aliyeweka ubao hapa barabara hivi ni chizi au namna gani? Kwa nini anafanya hivi? Lakini wewe utakuwa unaandika maneno ya Mungu. Wakati mwingine unajifanya umekosea, unafuta, unaanza kuandika upya kwa ajili ya wengine ambao hawajaona. Hata sasa Yesu anaokoa. Unaweka nukta. Unaanza nukta ile ya chini. Yesu alisema yote yamekwisha. Alafu kuna watu watakuuliza, wewe unaandika nini hapo? Sema, soma mwenyewe ninachokiandika hapa. Yesu anasema yote yamekwisha, pamoja na dhambi zako amezibeba msalabani. Unaanza injili hapo hapo. Jamani, hiyo ina nguvu haina nguvu? Hiyo ina nguvu. Lazima tuwe wainjilisti wa ubunifu. Haleluya. Haleluya. Uinjilisti wa kiubunifu unaitwa creative evangelism. Creative evangelism. Huo ni uinjilisti wa kiubunifu, wa kuchora mambo ubaoni, kuchora picha ubaoni, kuchora maneno ubaoni. Wako watu ambao kwa vyovyote vile watakuuliza maswali. We umetoka wapi? Kwa nini unachorea hapa? Itakuwa ndio mwanzo wa wewe kuzungumza nao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, wangapi wanasema pastor, hiyo ina nguvu? Na mpaka waokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni uinjilisti wa kiubunifu. Andika maneno mazuri mazuri pale ya upendo wa Mungu. Unaweza kaandika neno jingine, kiu ya dhambi inamalizwa na Yesu tu na si vinginevyo. Umesikia? Kiu ya dhambi inamalizwa na Yesu tu na si vinginevyo. Sasa mtu akisoma hicho kitu, aisee, kitapiga kelele ndani yake, atakwenda mpaka anaporudi, hicho kitu kitakuwa kinapiga kelele ndani yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Umenisikia? Lakini sambamba na hayo, hebu mwambie mwenzako, sambamba na hayo, sambamba na hayo, yako mambo mengine ambayo unatakiwa kufanya. Haya yanahusika na muonekano wako. Yes, unapofanya kazi kama hizo, usiwe tu pale kama mento, kama mtu asiyekuwa na mwelekeo.
Hebu vaa vizuri, pigilia nguo yako nzuri ile ya kutokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Chagua ile nguo nzuri ya kutokea, nenda nayo kwenye viwanja hivyo, kafanye hizo kazi, maana watu watakuwa wanakuona wanasema hivi, huyu dada kachanganyikiwa ndio maana yuko hapa, ama huyu kaka kachanganyikiwa. Lakini wakiona the way ulivyo, mwonekano wako, appearance, wasema lakini huyu kwa kweli huyu anaonekana kama officer. Anaonekana kama ofisa fulani. Acha tu nisogee nimuulizie. Na atakuja atakuuliza, kwa nini unaandika hapa? Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na acha nikwambie, hii haina ushuru wala haina mtu atakaye kuuliza. Wewe nenda pale kaandike, ukimaliza kuandika maneno yote mazuri, beba ubao wako rudi nyumbani. Tena basi wakati unabeba ubao unarudi nyumbani, beba tu kimadoido, unaweza kubeba hapa na maandiko yako yanaonekana kule. Unapita unarudi nyumbani na ubao wako. Kiu ya Yesu Kristo kiu ya dhambi inamalizwa na Yesu tu na si vinginevyo. Hiyo ina nguvu, si ndio? Jamani, wana EAGT, twendeni tukayajaze makanisa yetu. Twendeni tukajaze makanisa yetu. Sio sawa kuwa na watu 100, kanisa lina miaka 20, lina miaka 40, lina miaka 50, alafu lina watu 100. Hiyo sio sawa. Lazima tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwanza tukifanya kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu, makanisa yetu yakijaa. Unaona, makanisa yetu yakijaa watu, ndio na maono yale yatabebeka kwa urahisi sana. Kwa sababu kila kanisa la mahali lina maono fulani. Mtanunua vinanda kwa urahisi sana, mtanunua spika kama hizi kwa urahisi sana, mtapiga tiles kama hizi kwa urahisi sana, mtanunua mic kama hizi kwa urahisi sana, kwa sababu tayari hapo mahali pana kundi kubwa la watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwaleta watu nyumbani kwa Mungu ni kutumia akili za kiroho za Roho Mtakatifu na akili zetu wenyewe. Kwa sababu Mungu alipotuokoa hakutuacha katika ujinga. Alitupa akili. Tunaweza tukatumia akili hizi kuhakikisha kwamba tunawaleta watu kwa Yesu na tukatumia kila mbinu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jumla hayo mambo ambayo nimeyataja hapo hayapungui 7, ni kama chambo cha wavuvi wanaotaka kuvua watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama chambo cha kuvulia watu. Kwa hiyo tumia chambo. Wavuvi wana akili sana. Unajua samaki akiwa kwenye maji, muda wangu bado haujaisha. Muda wangu, kwa sababu lazima nijitetee mwenyewe kwa kweli, muda wangu bado haujafanya nini? Mkurugenzi, si ni sawa? Ukienda maeneo ya wavuvi kule ziwani, sijajua kama kuna watu wamekuja kutoka Mtera hapa, kwa sababu Iringa tuna bwawa moja tu la Mtera ambako tunapata samaki. Sasa wale wavuvi wana akili sana. Jinsi ya kumkamata samaki akiwa kwenye maji, hilo tendo ni tendo la kutumia akili na maarifa pia. Kwa hiyo ili uwapate watu na uwaingize katika nyumba ya Mungu, tumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tumia chambo wakati wa uvuvi. Hebu sema chambo. Hebu sema chambo. Ya, ili tuwe wavuvi wenye mafanikio makubwa, hatuna budi kufuata kielelezo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi kama wanafunzi wa Bwana Yesu tumeitwa kuchukua nyavu na kuwa wavuvi wa watu. Yesu alisema nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Hawa watu wako mtaani, lazima tuwavue waingie katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kama mna maspika makubwa namna hii, ninyi ni wana CGM, mna maspika makubwa namna hii, nunueni zile spika ndogo za kutundika. Zile spika, kuna spika ndogo lakini ziko very powerful. Mnanunua kispika kile hata kama ni kimoja au viwili kama mtakuwa na nguvu. Kila siku ya Jumapili ibada ikiisha, vijana mnaingia mtaani na kispika kile cha kutundika. Haya maspika makubwa makubwa mnayaacha hapa hapa kanisani. Ninyi chukueni ile spika yenu moja ya kutundika pale, pigeni pambio, chaguaneni nani atakuwa mhubiri, nani ataimba pambio, imbeni pambio, alafu mpe mhubiri apige injili, beba kile kispika na kurudi nyumbani. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uvuvi ni kufahamu kila wanachokipenda samaki. Ni kufahamu kila wanachokipenda samaki. Samaki wanapenda kula nini? Tumia hicho kama chambo. Tumbukiza kwenye ndoana yako. Samaki watakapoona hiyo, watatamani kuja kumeza kile chakula, wasijue kama huko ndani ya chakula kile kuna ndoana. Lakini watakapofanikiwa kumeza, watakuwa wameimeza ile ndoana ambayo itawatoa nje ya maji. Tuwatoe watu nje ya dhambi. Piga piga bega lake, mwambie tuwatoe watu nje ya dhambi. Mwambie tuwatoe watu nje ya dhambi. Changamka, tuwatoe watu nje ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwatoe watu nje ya maisha yao mabaya. Lazima tuwalete katika nyumba ya Mungu ili wakae hapo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokuambia, vaa vizuri. Usiende kule na mavazi ya aibu. Vaa vizuri, jiheshimu. Wewe ni mwana CGM. Vaa vizuri kweli kweli. Amen. Unapoenda kushuhudia, epuka mavazi ya kihuni. Usivae mavazi ya kihuni kama wanayovaa wao, hutaweza kuwapata. Usivae mlege. Wangapi wanajua mlege? Kwa hiyo kwenye CGM hatunaga mivao ya mlege. Umesikia? Umesikia? Usivae sketi fupi kama wewe ni dada. Vaa nguo inayostili mwili wako. Umesikia? Anasema hapa hapa nikazie. Nikazie tena. Nikazie tena. Mumewaona wanavaa visketi vifupi? Make mnaposema kazie inamaanisha kwamba mumewaona hata huku ndani. Wewe unayevaa visketi vifupi upigwe usipigwe? Haleluya! CGM! CGM! Moto! Moto! Aha. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ehe. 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 Ndiyo. Habari njema kwa wote. Habari njema kwa wote. Habari njema haijali, haibagui. Habari njema haiangalii sura ya mtu.
Habari njema haiangalii hadhi ya mtu. Maadamu ana roho, anapumua, anastahili kuhubiriwa habari njema. Kwa hiyo unapoenda kwa makundi hayo, vaa vizuri. Usivae nguo za mlege, usivae sketi fupi za kuonyesha mapaja au nguo za kubana kuonyesha viungo vyako. Achana na hiyo kitu. Kumbuka, kuvaa vizuri kwa ustaarabu ni sehemu ya Injili. Kuvaa vizuri kwa ustaarabu ni sehemu ya nini? Ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Muonekano wako mzuri ni sehemu ya Injili. Usivae matisheti yaliyoandikwa nyuma au mgongoni kaosh. Piga tai, nenda zako kahubiri. Haleluya. Acha kuvaa matisheti yaliyoandikwa a chicken keeper. Haleluya. Kwa hiyo jiheshimu, vaa vizuri, utauona mkono wa Mungu unakoenda kupeleka habari za Yesu Kristo, utaheshimiwa kweli kweli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakati mwingine fanya huduma kanisani, ndani ya ibada, fanya huduma. Kwa hiyo CGM ni jeshi au ni kundi la kusaidia makanisa yetu. Fanya huduma kanisani, fanyika kuwa baraka kwa mchungaji, fanyika kuwa baraka kwa kazi ya mahali pale. Usiwe kikwazo, usiwe mwiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe nini? Usiwe kikwazo wala usiwe mwiba kwa mchungaji wako. Fanyika kuwa baraka kiasi kwamba ukisafiri mchungaji aonekane amepungukiwa na kiungo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana CGM pia awe muhudhuriaji wa kwanza kwa swala zima la ibada, kwani hicho ni kigezo maalumu kinachomshuhudia mwana CGM kuwa anao uzima wa kiroho. Kwa hiyo mwana CGM usipotelee mitaani. Siku za ibada fika ibadani. Haleluya. Na kama siku hiyo hujaweza kufika ibadani, hakikisha mchungaji wako ana taarifa zako. Umesikia? Hakikisha mchungaji wako ana taarifa zako. Usisafiri bila kuaga. Umesikia watumishi wa Mungu wamekuwa wakishuhudia ajali hapa. Mtumishi aliyepita, aliyeondoka hapa madhabahuni, amekuwa akizungumza ajali jinsi ilivyotokea, akitokea huku Iringa, sijui wapi Tukuyu, akienda Kyela. Umemsikia akizungumza hapa. Kwa hiyo unaposafiri mwana CGM, aga kwa mchungaji wako. Mchungaji hayupo, wako wazee wa kanisa pale, wape taarifa kwamba wewe unasafiri. Utake wakuombee, wakutakie mema. Ishi vizuri pale kanisani. Mwana CGM ni mtu aliye na utaratibu mzuri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lihudumie kanisa, hudumia mchungaji na nyumba yake pia. Haya ni kama narudia, mkurugenzi amekwisha kuzungumza alipokuwa anatufundisha kitabu kile cha mwongozo. Amen. Wana CGM wanao wajibu kwa mchungaji wao, wanao wajibu kwa mchungaji wao. Wana CGM wawajibike kumtembelea mchungaji baada ya kufika nyumbani kwa mchungaji. Fanyeni maombi, msikae tu na kusubiri chakula, bali saidieni kufanya kazi za mchungaji wenu endapo kama zipo. Umesikia? Umesikia? Usikae tu pale kukaa, fanya kazi.
Pale nyumbani kwa mchungaji kama zipo. Hebu njoo mwanangu, njoo Elias. Umeona? Huyu ni msomi wa chuo kikuu Mkwawa. Juzi juzi hapa alikuja nyumbani kwangu. Alivyokuja nyumbani kwangu nikashangaa tu anapitiliza kwenye mabanda yangu fulani wanayatengeneza kwa kufugia, anapitiliza kule. Nasema huyu kijana anataka nini huku? Mimi namfuata. Elias, unataka nini huku? Baba, kuna kazi huku nifanye? Kuna kazi yoyote nifanye? Anashikashika ukuta hivi. Anashika. Hakuna kazi yoyote huku nifanye? Nikasema huyu kijana amepatwa na nini? Nikasema hakuna kazi mwanangu. Akatoka nje ya nyumba, akakusanya takataka. Baba, kuna kiberiti, nataka nichome takataka. Akachoma takataka. Nyumba yangu ikawa safi. Nikabarikiwa naye sana huyo kijana. Mungu akubariki sana Elias. Endelea hivyo Elias, na usiache. Amen. Piga piga bega lake, mwambie tuige tabia ya Elias. Mwambie tuige tabia ya Elias. Huyu anaitwa Elias. Kwa hiyo tuige tabia yake. Usifike tu pale kwa mchungaji kuongea ongea, we unamchosha bule mchungaji. Tafuta kazi za kufanya. Wewe ni mwana CGM. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si uburashi hata viatu vya mchungaji. Umemsikia mkurugenzi wetu akiongea hapa? Umesikia? Mimi nilikuwa na brush viatu vya mchungaji mmoja anaitwa Naireji, mtu wa Arusha huko. Alipoiona ile huduma ninayoifanya kwake, akasema, wewe kijana, wewe ni mchungaji. Nikakataa, nikasema hapana, mimi sio mchungaji, ila tu niko nakaa hapa kwa mchungaji. Akasema hapana, nenda kwenye huduma. Ukishindwa rudi hapa kwa mchungaji. Nilienda kwenye huduma, mpaka leo niko kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mabinti, umefika pale nyumbani, muulize mama mchungaji kama kuna kazi za kufanya. Hata kupika tu. Mabinti wengine hapa hamjui kupika. Wengine hamjui kupika. Mnapika ugali mbichi. Wapo na waona mnaopika ugali mbichi. Na waona. Lakini nenda kwa mama mchungaji pale, kaa naye jikoni, atakufundisha kupika. Haleluya, haleluya. CGM, CGM, moto. Haleluya. Mama atakufundisha mambo mengi. Uwe mjanja. Siku moja na wewe utakuwa na kwako. Na ukiwa na kwako utakuwa umekamilika katika maeneo mengi. Hautajiaibisha, hautaaibisha wazazi wako, hautaaibisha maisha yako. Utakuwa unajua kila kitu. Piga kelele na mayowe kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maeneo ya uvuvi, maeneo ya kuvua watu, maeneo ya uvuvi, maeneo ya kuvua watu. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo ya uvuvi, maeneo ya kuvua watu. Kumbuka, hapa nimeandika hivi, kumbuka madhabahu ya uvuvi ni wanakopatikana samaki.
Ni kule wanakopatikana samaki, huko ndiko unakotakiwa uende. Usiende kuhubiri mahali ambako hakuna watu. Nenda mahali palipo na watu, chukua megafoni yako hubiri, chukua spika yako hubiri mahali palipo watu ili wasikie kile unachosema. Lakini usiende mahali hakuna watu. Umenielewa? Usiende mahali hakuna watu. Nyumba kwa nyumba, house to house. Unaweza ukaenda huko. Hapo kuna andiko la Matendo ya Mitume 20 mstari wa 20. Unaweza ukaenda njia panda, ninamaanisha kwamba barabarani, vituo vya mabasi, bus stand, au ndani ya mabasi kwa kibali maalum cha wenye basi. Unaweza ukafanya hayo. Luka 14:21b mpaka 23. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaenda pia masokoni au magengeni. Naposema magengeni unaelewa? Ni kwenye masoko yale madogo ambayo sio masoko rasmi, ni vigenge tu vya biashara. Unaweza ukaenda hapo ukapiga injili ukarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mahali palipo watu. Usijali kwamba wewe ni binti, usijali kwamba wewe ni mdogo au wewe ni mkubwa. Wewe nenda. Injili haina cha binti, haina cha mvulana, haina cha nani. Injili ni injili. Bwana Yesu asifiwe. Injili ni injili. Haijali kwamba wewe ni binti, haijali kwamba wewe ni nani, haijali kwamba wewe ni msomi ama sio msomi. Injili ni injili, peleka injili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Piga piga bega la mtu mwambie peleka injili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaweza ukaenda magengeni, lakini unaweza ukaenda mashuleni pia. Unaweza ukaenda wapi? Siku hizi kuna kitu au kuna idara imeanzishwa inaitwa CGMSF. Alizungumza hapa mkurugenzi wetu. CGMSF. Ndio hivyo hivyo. Hebu simama sema tena. CGM Student Fellowship. Pigieni yeye makofi. Kwa hiyo kule mashuleni kuna watoto wetu, kuna vijana wetu, kuna wadogo zetu ambao wanamjua Mungu, wanataka watu wa kuwahubiria. Kwa hiyo unapoenda maeneo mbalimbali, nenda na mashuleni pia. Bwana asifiwe. Unamwona mchungaji pale? Yule ni mchungaji, mfanyakazi, ni mkuu wa shule. Kifika shule kama hiyo, omba kibali, atakupa muda, piga injili kwa wanafunzi. Haleluya! Piga injili kwa nini? Utawapata wanaosalenda kwa Kristo Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hata mashuleni kunahitajika injili. Kunahitajika injili hata huko mashuleni kunahitajika injili. Nenda vyuoni, mahali wanaposoma watu wa vyuoni, nenda kapige injili. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kapige injili huko vyuoni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama nilivyosema, nenda mahospitalini. Mahospitalini kuna watu wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wako pale wanasubiri kifo kiwachukue. Lakini kabla hawajakata roho, nenda kawape tumaini la uzima. Nenda kawaponye wale watu. Injili hii imejaa miujiza. Injili hii inaponya watu. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Unajua, sikiliza, kama hauhubiri injili na kuombea watu, huwezi kujua una karama gani. Huwezi kujua una nini, una karama gani. Lakini kama kweli unaenda kuhubiri na kuwaombea watu, zile karama ambazo Mungu ameweka ndani yako zitajidhihirisha. Ile miujiza ambayo Yesu alisema miujiza itafuatana na hawa watu itajifunua kwako. Hebu soma Marko 16 mstari wa 15, 16 na 17.
Inasema hivi: Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
mkaihubiri Injili
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
kwa kila kiumbe, Aaminiye na kubatizwa ataokoka, atahukumiwa.
Asiyeamini
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu watatoa pepo,
watasema kwa lugha mpya,
watasema kwa lugha mpya. Hujamaliza bado.
Mstari wa 18, watashika nyoka,
Watashika nyoka,
hata wakinywa kitu cha kufisha,
hata wakinywa kitu cha kufisha
hakitawazuru kabisa,
hakitawadhuru kabisa.
Wataweka mikono yao
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kama hauhubiri Injili na kama hauombei watu, huwezi kujua kipawa au karama ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Piga piga bega lake, mwambie hubiri na kuombea watu. Piga piga bega lake, mwambie hubiri na kuombea watu. Kadri unavyohubiri na kuombea watu, zile karama na vipawa ambavyo Mungu amekuwekea lazima vitajifunua kwako. Haleluya. Wangapi wanapenda karama na vipawa? Yes. Alafu ni heshima sana unapoombea watu na watu wakapona. Unapoombea watu na kile kipawa chako kikatenda kazi, ni heshima sana. Lakini sisi hatutumii maji, sisi hatutumii chumvi, sisi hatutumii mafuta, sisi hatutumii dizeli, hatutumii oili. Sisi tunatumia jina la Yesu, jina la Yesu, hilo ndilo tunalolitumia. Haleluya. Na hiyo ni heshima sana utakapokuwa ukiombea watu na kweli unaona watu wakifunguliwa. Hiyo ni heshima kwako, ni heshima kwa Mungu, ni heshima kwa kanisa, ni heshima kwa mchungaji wako. Alo? Alo? Ni heshima sana kuponya watu bila visaidizi vya imani. Visaidizi vya imani kama chumvi, vitambaa, sabuni, sijui nini, ndala za upako na kitu gani kingine kile cha upako. Wanasema vitu vingi mpaka kuna nywele za upako. Sisi makorokoro hayo hatuyatumii na hatuyataki kwa jina la Yesu Kristo. Sisi tunasema Yesu peke yake anatosha. Haleluya. Kwa hiyo unapoenda kwenye huduma usiende na chumvi, usiende na bendera, usiende sijui na sabuni. Yesu peke yake anatosha, anatosha. Yesu peke yake anatosha jamani. Yesu peke yake anatosha. Haleluya. Wasipopona kwa nini wewe unaponya? Si Yesu ndiye anayeponya?
Kwa hiyo nenda kwa imani timilifu na utaona watu wakitendewa miujiza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. CGM! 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 Watu wa kujivunia kwenye kanisa letu ni CGM. Ni vijana kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kundi la kujivunia katika kanisa letu. Tunajivunia sana kundi kama hili. Tunajivunia mno. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nenda magerezani, hiyo nimekwisha kuisema. Magerezani pale wale ni kundi maalumu ambao nao hawafikiwi na injili mara kwa mara. Hebu omba kibali, nenda kawahubirie wafungwa. Amen. Fanyeni mikutano ya hadhara ya injili, mikutano ya hadharani. Ninyi kama vijana wa kanisa la mahali pamoja, washeni tochi. Injili ni kama tochi, ina mwanga mkali, inamlika, ina uwezo wa kuona vilivyo gizani. Kwa hiyo tumia. Haleluya, haleluya. Hapo sasa naweza kukubali. Hapo sasa naweza kukubali. Piga piga bega la mwenzako, mwambie hapo sasa anaweza kukubali. Anaweza kukubali. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Umesikia? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndiyo. Fanya mialiko, alika watu, kaa nao, zungumza nao. Kuja kwenye vipindi maalum. Siku hizi pia unaweza ukalipia pale kipindi pale Nuru FM Radio, ukalipia kipindi, ukapiga gospel pale kwenye kipindi na ukaufikia mji kwa eneo kubwa, mahubiri yako yakarushwa. Haleluya. Wangapi watafanya hii nayo? Ndiyo, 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 inawezekana. Inawezekana. Hiyo ni nzuri. Unaweza ukahubiri kwa radio, mahubiri yako yakasambaa yakafika eneo mbali sana. Mimi kuna kipindi nilifanya hiyo. Haleluya. Kwa hiyo fanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Niwaombe tusimame, wana wa Mungu, simameni, simameni. Inua mikono yako juu namna hii ninapoenda kumaliza.